Ijengwe katika neno la Mungu. Hakuna namna utajenga imani yako nje ya neno la Mungu. Anasema katika Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna kilichofanyika pasipo neno. Kila kitu kinafanyika kwa neno. Kwa hiyo imani inajengwa kutoka kwenye neno. Kwa hakuna namna utasema una imani huna neno. Je, hicho ambacho unamwamini Mungu una neno? Anasema kusikia na kusikia. Unalisikia neno la Mungu kwa masikio yako ya nyama, lakini ili lile neno lako litengeneze imani, unatakiwa ulisikie tena kwa masikio ya roho. Kwa nini tunakalili maneno mengi? Tuna baba umeshakalili, unatamka, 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 umeshakalili ahadi nyingi, lakini kwa nini hazikupi matokeo? Umesikia mara moja. Lile neno ulilosikia kwenye neno lisikie mara ya pili, litoke ndani yako, ndo linajenga imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukilisikia utasema tu mimi ni kichwa wala si mkia, unakuta mkia bado. Mimi ni kichwa wala si mkia, bado ni mkia. Yaani mimi ni kichwa bado si mkia. Umesikia mara moja. Sasa ile neno ambalo unasema mimi ni kichwa wala si mkia, kaa vizuri ulisikie tena ndani yako, ndio linatengeneza imani na linaleta nini? Matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia umekalili maneno kiasi gani. Mimi tuko vizuri, sio tukishuka hapa. Lakini mbona vitu havitokei? Kaa tena sikia. Bwana Yesu, katika hili naomba neno. Bwana Yesu, kwenye hii changamoto naomba neno. Usiseme tu yale ambayo umeyasoma kila siku. Kila sehemu kuna neno lake. Kila sehemu kuna neno linaweza kuwa tofauti. Unaweza ukajikuta una changamoto ya pesa, Mungu akasema soma hapo mwanzo, Mungu aliumba mbingu na nchi. Si unanielewa? Lakini wewe umekazania pesa, fedha, mali ni mali ya Bwana. Ukakiri kumbe sio hicho ambacho kitakutoa hapo. Haleluya. Kwa hiyo tunakosea kwa sababu tumekalili maisha. Sikia, sikia tena ndani.